Inama kwenye steering namna hii, dereva ameinama, ameliacha gari liende. Wewe kwani usiruke? Unasubiri nini? Natazama Sauli amekuwa kama kopo, kama gari lisilo na dereva, liko spidi, tweke limewekewa jiwe kwenye accelerator, hakuna mwelekeo. Sasa Roho wa Mungu amemwacha, na Biblia inasema roho mbaya, Bwana akamruhusu roho mbaya akamwacha kama alivyo. Na roho mbaya, unajua anatoka ana nguvu kama Ibilisi, si ndiye mwenyewe. Roho mbaya akamwingia, akataabika, akasumbuka. Endelea rafiki.
Mstari wa 15, neno la Mungu linasema, nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Mstari wa 16, basi Bwana wetu na utuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona.
17.
Mstari wa 17, basi Sauli akamwambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Mstari wa 18.
Hapo pause baba. Sasa ukiwa na mfalme ikulu anataabika. Najua nishasikia watu waliotaabika. Hata jemedari Naamani alikuwa anataabika, lakini taabu yake haikuwa ya akili. Taabu yake ilikuwa inampunguza ujasiri kwa sababu ya afya yake ya mwili. Huyu anataabika, anakuwa kama chizi. Unajua hatuzungumzii kutaabika kwa kukosa usingizi kwamba unaanza kusinzia. Tunaona kutaabika kwa mtu fikra yake imeyumba, haueleweki, hausomeki, you cannot be defined. Na wakimtazama kila mmoja anamwona, anasema huyu mbona sio yule wa jana, mfalme aliyekuwa na akili, mwenye busara, handsome, mwenye kutoa maneno na maelekezo, mbona anachokizungumza hatukielewi? Tunachoona hapa ni chenye hatari. Tena wanamwambia angalia, unajua kinachokupata wewe ni roho mbaya ambayo Bwana ameruhusu. Hapa dawa yako ni moja, sio hospitali, sio Somanda. Dawa yako ni rahisi sana. Dawa yako ni kutulizwa. Lazima tupate mtu makini, tutafute, twende Kusoko Memorial, tutafute mtu fulani makini ambaye yeye kwa uwezo wake, kwa ustadi wake, kwa maneno yake, kwa upigaji chombo, kwa uimbaji, kwa jinsi alivyosoma, kwa jinsi alivyolelewa, kwa jinsi alivyopikwa, kwa adabu yake, kwa kupendeza kwake kiakili, atakachokifanya hapa utatulizwa. Si dawa, si dawa. Unajua kuna watu kutulizwa inabidi waruhusiwe waende porini. Kuna mfalme aliruhusiwa, alipija chukuliwa pelekwe huko, kakae na wanyama kumtuliza. Mpumbavu, mpumbavu utamtulizaje? Basi Sauli akasikia hayo maneno, akayafiki, akayapenda, kwa sababu aliona kama analeta mantiki. Unajua ukiwa pia umechanganyikiwa hujui, yeyote atakachosema itakuwa msaada. Na sasa tumuone huyo kijana. Fungu linalofuata 18.
Mstari wa 18, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye.
Hebu simama hapo. Kumbe ukifanya mambo hujifichi, hamna asiyejua. Unajua katika pita pita form 1, form 2, form 3, kwenye kwaya zote zile nikaenda mpaka kule huko kuna mtu. Mambo mazuri uyafanyayo waweza kufikiri ni madogo, lakini yana thamani. Tumemwona, mimi namfahamu mtu katika wote katika Israeli kule kule kwenye kijiji, tena mtu ambaye hukaa huko na kuchunga kondoo, ninamfahamu. Kuna kijana mmoja tena hodari wa vita, walimuona wapi akipigana vita? Tena jasiri, walijua wapi ujasiri wake? Bila shaka habari zilikuwa zinavuma taratibu. Na ukitaka kumdescribe mtu Bwana ili mfalme amuelewe, inabidi uweke sifa zote amkubali. Tunahitaji mtu hapa. Afanyeje? Atusaidie kitu. Kuna kajamaa kamoja kavivuvivu. Kazembe kazembe, tupo huko. Kuna kijana mmoja hodari wa vita, mzuri wa sura, shupavu, mwenye kupiga chombo, yuko kule, tena anapiga kwa ustadi. Neno ustadi ni weledi wa hali ya juu, sio kubahatisha. Ninyi mnaofanya mambo kwa kubahatisha, acheni. Ukitaka uonekane, utafutwe, fanya mambo kwa weledi. Imba wimbo mtamu, utengeneze, uandike. Uandike, ukiufundisha, ukiimba unasema yes, Bwana anatukuzwa. Sio wimbo unasema sasa wakati tuna huo wimbo basi mwishie kwa beti la kwanza, basi kuna wimbo hata kusema mwishie beti la kwanza, ongeza basi la pili. Ni kwa watu wanaofanya vitu kwa weledi, wanaofanya vizuri. Tena hawa watu siku zote, ambaye anasema ambaye Bwana yu pamoja naye. Yaani nikisoma maneno mawili, huyu kwanza ni mstadi. Nimeweka rangi ya maneno mengine ndio mazuri. Mbethlehemu, hai, anatoka wapi? Kuseko Memorial. Anapiga kinubi, ndio ni shujaa, ndio ni hodari, ndio ana busara, ndio, lakini ni stadi. Na Bwana mwenyewe anamkubali. Namalizia mafungu haya. Basi Sauli akamwambia, beba, good, nitafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkanilete. Hana maneno ya kusema zaidi ya kurudia yale, nileteni. Wangemwambia anapiga ngoma, angesema nileteni. Hana choice. Endelea rafiki yangu, fungu linalofuata.
Mstari wa 19. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatwaa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwana mbuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Mstari wa 21. Basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Mstari wa 22. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa na roho ile mbaya ikamwacha.
Asante. Haya, Sauli anaona sasa hapa ni kutuma zawadi. Mlitunze hili neno naambia. Akatuma zawadi kwa baba, naomba mwanao. Daudi sasa hiyo alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Machungani. Kuna Kitu hapa nikikisikia nasikia mpaka nywele zinasisimka. Baada ya Daudi kufanywa kuwa mfalme, akaambiwa wewe sasa ni mfalme. Yeye alipomaliza akarudi kuwa mfalme wa kondoo. Anarudi kuwa mfalme wa kondoo. Kuna wakati tunapewa uzee wa kanisa. Unaambiwa sasa wewe ni mzee wa kanisa. Ukishapewa uzee wa kanisa, kondoo unaachana nao. Hata kushughulika na watoto wa kanisani, hao ni vikondoo. Vikondoo. Na heti tena mwalimu anasema mimi sifundishi form 1, nitafundisha form 4 bwana. Sifundishi vikondoo. Maana sasa nimemaliza degree yangu ya pili na masters. Sifundishi kondoo. Wiki kadhaa zilizopita nilikuwa Same Hill. Niliomba kwenda kwenye huduma kama hii. Nikaenda kwa watoto na nasari mpaka la ngapi? La saba. Nikaambia vipi, unaenda wapi huko? Nikasema ninakwenda kwa kondoo. Unahangaika na vitoto vipi? Ni hivi. Bwana ajapokupandisha hadi juu, haimaanishi usihudumie kondoo. Endelea kuchunga kondoo. Endelea kuhudumia kondoo. Endelea kulisha kondoo. Daudi alipopewa ufalme kwa kutawala na nabii, alirudi kuhudumia kazi yake ile ya kwanza, kuchunga kondoo mpaka pale saa ya Bwana itakapofika na kumwambia sogea hapa. Na sasa Bwana ananishangaza, maana Daudi hakuelewa, ndio nimeshakuwa mfalme, akarudi kwenye kondoo. Hakuelewa zaidi, maana bado hakuelewa nini maana yake. Angeuliza swali kwa nabii Samueli, ndio tayari nimekuwa mfalme, sasa naenda kupindua. La hasha! Na Bwana anaanza kumsogeza ikulu taratibu kwa staili ya ajabu, ili aanze kupazoea, aanze kuelewa. Anakwenda anaanza kupiga chombo. Jioni nitaonyesha kipande kidogo katika fikra muone Daudi akipiga chombo mbele ya Sauli. Nitaonyesha pale kwa screen. Lakini Daudi akakipiga chombo kwa ustadi. Akili yangu inaniambia hivi, wakati Sauli amechanganyikiwa asielewe, Daudi inawezekana alipiga maneno haya, alipiga chombo na kuimba maneno haya. Natamani inge piano ingepigwa na mchungaji, halafu na mimi maneno yaanze kuja kwa kadri Bwana atakavyonipatia. Hebu gusa piano. Just play the music, brother. Sasa mfalme ni kwamba hajielewi, anataabika, hajui nini kinamsumbua, maana roho ameondoka na music inaanza. Bwana, ongeza tempo kidogo. Bwana ndiye mchungaji wangu, huna haja ya kuhofu kitu. Kama unajisikia hovyo hovyo, mbona Bwana yupo. Tulia, tulia, oh, hajakuacha kama ungali wampenda, kama wampenda atakutuliza. Yeye huwafikia wale wote wamtafutao, hata sasa yupo tayari kukutuliza. Oh, tulia, tulia.
Oh, tulia, Sauli tulia. Oh, tulia, mbona Mungu yupo. Haleluya. I just feel kama yale matabu na pepo mchafu ndivyo alivyozidi kutulia kadri muziki unavyokwenda, maana anaambiwa Mungu yupo, ikiwa utamtafuta aweza kutuliza tabu yote ikatulia, maana yeye ndiye mchungaji wa kila mmoja na yeye anatulia. Basi ningetafuta mafungu yote ya Zaburi nikayaimba. Daudi, namuona kijana kweli mjasiri na hodari kusimama mbele ya mfalme akifanya wajibu wake wa ufalme mapema. Kumbe kuwa mfalme ni zaidi ya kuchunga kondoo na hata kuwatuliza watu, kuwapa tumaini la Bwana na kutuliza ujinga wote. Kumbe ufalme ndio huo anauanza. Kumbe anatakiwa kuwa tulizo na watu, kuwapa tumaini, kutoa roho mchafu na kuleta roho wa Bwana. Daudi, wewe leo hapa kazi yako kubwa ni kuleta tumaini kwa wengine. Leta tumaini kwa wazazi kwa kuwapatia matokeo na tabia njema. Leta tumaini kwa wanafunzi kwa kuwapatia matokeo chanya. Lete matokeo mazuri kwa kuimba nyimbo zenye matumaini na faraja ya kweli. Lete tumaini la kweli na kutuliza roho kwa kuwahudumia watu kiroho kweli kweli. Wewe umeitwa, umechunga kondoo na leo umesogezwa hapa Kuseko Memorial. Umeletwa hapa shuleni utulize ujinga wote kwa kuleta matokeo yale Bwana atakayotukuzwa kwayo. Nimalize na pointi nne tu kwa kuzikazia. Kwa kukazia pointi hizi nne. Si kama slide hii unayo, inaweza kuwa ya 13 kwako. Tazama. Mtii Bwana ili roho wake asikuache. Unaitumiaje karama yako? Unalolifanya ulifanye kwa ustadi wote. Unajua Daudi alipiga chombo kwa mikono yake mwenyewe. Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima baada ya wewe kukoma katika maisha haya. Daudi ni mfano wa vijana waliofanywa kuwa wafalme, waliofanya mambo kwa mikono yao wenyewe. Kila mmoja hapa amepewa mikono. Tunaposema mikono ni pamoja na maarifa yako, mikono ya kutenda, miguu ya kutembea, akili ulizopewa ufanye kwa uwezo wako wote. Mwisho, mbona una hofu? Tayari wewe ni hodari, Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya! Asubuhi ya leo, mchana wa leo, Daudi hayupo. Daudi ni wewe. Sauli mpumbavu tushamkataa. Tunazungumza habari za Daudi. Daudi ni wewe. Umeitumia mikono yako kufanya kwa ustadi. Umeruhusu Roho wa Bwana akutumie kutuliza upumbavu na kuleta akili. Ukipita ulipoketi, watu wanamuona Mungu, wanatulizwa taabu zao. Umewekeza nguvu kiasi gani kuwalea wale walio wadogo kama kondoo tu?
Je, umeitika wito wa kwenda ikulu bila kujali wewe ni mfalme mdogo unakwenda ili utumike hata kama u mdogo kiasi gani? Mchana wa leo natambua kila mmoja anawaza ametenda kiasi gani kwa mikono yake. Inawezekana tumefanya kilegevu na kwa udhaifu tu, ustadi wetu, umakini wetu, umaridadi wetu, hodari wetu haujawahi kuonekana. Kwa muonekano wa nje tumeonekana ni hodari kweli kweli, lakini leo tumegundua hatujatenda. Tungetamani yawezekana kabisa iwe tofauti, kwamba kila anayetuona aseme nimemuona mtu mahali kule Bethlehem, Bethlehem ya Kuseko Memorial, huyu ni hodari wa vita, huyu ana ujasiri, huyu hufanya kwa weledi, huyu mbona mambo yake yako juu, huyu hujishusha na kushughulika na mambo na vijana wadogo, huyu huhudumia kwenye kambi la Kuseko Memorial, huyu. Ikiwa wewe ni mmoja wa wale wanaotamani kufanya katika kiwango cha juu cha kuweza kutuliza roho mchafu na Roho wa Bwana aendelee kufanya kazi ndani yako, simama kwa miguu yako miwili. Jana mchana kuna vijana takriban 4 kuelekea 5 walisimama kwa ajili ya ubatizo. Wakasimama kwa miguu yao miwili wakitamani Ijumaa ya wiki hiyo wabatizwe. Ninawaomba waje hapo mbele kwa mara nyingine. Njooni tena vijana hapa mliojitoa jana, maana ninyi mmekuja hapa kusekwa, kukutana na Bwana. Ndio mnaposogezwa katika ikulu ya Bwana. Kuja hapa ni imetokea tu, wewe unachunga, twende huku ukapige mziki. Umesogezwa ikulu ya wokovu hapa. Kuja kwenu kujitoa hapa inadhihirisha kwamba mmeamua kupiga hatua ili Roho wa Bwana mwenyewe ashuke kati yenu, ndani yenu, atulize na kuondoa roho mchafu. Kuja kwenu hapa inamaanisha mnajiweka tayari na wakfu kwa Bwana ili kuweza kuandaliwa kuwa watumishi wafalme katika dunia hii na katika ufalme ujao. Lakini tunatoa nafasi kwa watu wengine kwa mara nyingine. Najua jana kuna mmoja alisita, lakini leo ndio saa imefika. Unajua hakuna saa nyingine kama hii. Tunaishi sasa, hatuishi kesho. Maisha yetu ni sasa, maisha yetu hayarudiwi. Uamuzi wetu ni sasa, uamuzi hauji tena. Uamuzi wako unathibitishwa kwa kusimama sasa, haungoji baadaye. Makosa ya kuamua ukiyafanya sasa, utajikuta kama yule Sauli aliyefungiwa mlango, akidhani ni rahisi tu, akidhani rahisi yawezekana tena. Na ipo saa ikifika, Roho atakapoondoka, ukawa kuchanganyikiwa kama yule, mbona fursa haitakuwepo? Njoo sasa. Na tena ingewezekana wito huu usingekuwa kubembelezwa, ulipaswa uwe uambiwe njoo kwa Yesu, yatosha. Na sasa njoo kwa Yesu, usipoteze muda. Maana ukibembelezwa sana, unaona Roho anakubembeleza kana kwamba hauko katika hatari. Rafiki zangu, fursa ni hii. Na kama unaisikia sauti ya Bwana wakati tunaimba stanza moja ambayo tutaongozwa na kinanda kwa uzuri, Tembea tu. Tembea tu. Tembea tu. Wakati huo tukimaliza stanza hii, Pastor Mchome atazungumza kidogo na hatimaye tutamruhusu Mchungaji Philip George Philip kwa ajili ya ombi. Una nguvu, kesha ukaombe. Kesha ukaombe. Na uje mwanangu, na uje mwanangu. Alilipa na wiwa naye dhambi ilitia aliondoa. Tunaongeza stanza. Sina kitu chema. Una nini wewe kudai neema? Kudai
Neema hivi nitafua mavazi kwa damu alilipa na wiwa naye dhambi ilitia aliondoa.
Sasa kabla pastor hajasema neno, kuna kitu kimegusa moyo. Unaweza ukastop kamera kidogo, hiki kinaenda off record.
Jambo hili hapo mwanzo Sauli alikuwa na roho wa Mungu, lakini kwa sababu aliisikia sauti ya Mungu na kuendelea kuikaidi, kama tulivyojifunza, ilifika wakati roho wa Mungu alifanya nini? Alimwacha Sauli. Na roho wa Mungu akimwacha mtu, mtu habaki mtupu. Roho mbaya anafanyaje? Nakuja. Unasubiri mpaka nini? Na sauti ya Mungu umeisikia, ujumbe umeusikia, ukweli umeusikia, unangoja mpaka nini ikitokee? Tembea njoo kwa Yesu. Tembea njoo kwa Yesu. Usisubiri mpaka jambo fulani gumu au baya litokee kwako. Tembea uje kwa Yesu, kwa sababu nafasi yako ni mchana huu wa leo. Bwana ana haja na wewe. Tembea njoo. Tembea njoo. Ni watu wawili hawa. Daudi aliitii sauti ya Roho wa Mungu, Sauli aliikataa sauti ya Roho wa Mungu. Ikiwa sauti ya Roho wa Mungu inasema ndani ya moyo wako na kupendekezea mchana wa leo, jambo sahihi kufanya ni kutii. Ni kutii. Tembea uje. Tembea njoo rafiki yangu. Yesu anakusubiri. Alikufa kwa ajili yako na Roho wake mwema anasema na wewe ndani ya moyo. Ngoja nikwambie, kuna watu wanasema ya kwamba nitafanya maamuzi nikimaliza shule. Nakumbuka nikiwa mwanafunzi, a good and the best friend of mine, nilimweleza ukweli na aliufahamu na hakuamua kufanya maamuzi kwa wakati huo. Nikiwa kidato cha 5 napigiwa simu, by then niliruhusiwa kutumia simu nikiwa shuleni, na
And that was a special case. Naambiwa unamkumbuka fulani, nikasema yes. Akasema, wakaniambia amefariki leo. Shida nini? Alikuwa kwenye bodaboda na ndio ikatokea na ndio ikaisha na hayupo tena. Huna garantia kumaliza shule, ila unayo garantia kujakabidhi katika mikono ya Yesu. Hiyo ratiba inayosema nikimaliza shule ni yako, sio ya Mungu. Tembea nje kwa Yesu. Asihitaji kumtisha mtu, ila anahitaji kukueleza ukweli. Una ratiba yako na Mungu ana ratiba yake. Kwa nini usije leo? Kwa mtu anasema nami nahitaji ubatizo mwisho wa mikutano hii.
Katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao. Wakati mtu fulani anakuja hapa,
Tembea uje. Yesu anakusubiri wewe. Wimbo huu ukipigwa na ukiimbwa taratibu, sikiliza sauti ya Roho wa Mungu ndani yako. Kabla Roho wa Mungu hajakuacha, kabla sauti hiyo haijanyamaza, najua liko shindano ndani yako.
we dhambi
Tembea, njoo. Mwingine anaogopa ya kwamba wenzangu wameshaenda mbele, mimi nitaendaje? Ikiwa rafiki yako ana sita sita, uko naye hapo karibu, mshike mkono tu, mwambie twende, usiogope, njoo naye, njoo naye, njoo naye. Wewe unafahamu. Tembea uje naye mbele, tembea uje naye, mshike mkono rafiki yako. Ni saa ya kufanya maamuzi, ni saa ya kufanya maamuzi. Tembea uje, tembea uje. Kuna mtu ana sita, kuna mtu ana sita, njoo naye, njoo naye. Na pengine hata wewe usisubiri kushikwa mkono. Wewe tembea uje. Yesu alikufa kwa ajili yako. Una hofu habari ya wazazi. Huu ni wokovu wako wewe. Bwana anazungumza na wewe. Tembea, njoo. Itafuta ingawa sikupenda,
ingawa ni mbaya,
ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita. Wimbo huu unapokoma tunakwenda kuomba. Yuko mtu anasema, Yesu nakuja kwako, tembea njoo. Saa ni hii, saa ya wokovu ni sasa, saa iliyokubaliwa ni sasa. Yuko mtu, kabla sauti ya Roho wa Mungu haijakoma ndani ya moyo wako, kuna mtu anataka kukata tamaa, lakini Roho wa Mungu anakuambia nenda, ni wewe, njoo. Ni sasa. Kabla mchungaji hajaomba na kabla hatujaimba chorus hii kwa mara ya mwisho, tembea uje. Yesu anakusubiri. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Beti hili linapoimbwa, wote mnaojua imbeni, tembea uje mbele. Sasa tunakwenda kuomba. Tembea uje. Yesu anazungumza na wewe. Zake. Tie moyo rafiki yako, tembea uje naye. Vita
Kama kukubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukachukulia uzoefu. Mahubiri ni mengi, kila saa wito unatolewa. Maadamu unasikia ndani ya roho yako, Roho wa Mungu akikwambia, mwanangu, unachelea nini? Tukiwa tumefumba macho hivi katika kuomba, na baada ya kutoka hapa, mwendee mchungaji, muone hata kama ni rafiki yako, mwambie mimi kwa kweli nimeamua. Chukua jina lako kwake, mpe jina lako, na sisi tutaendelea kukuombea kwa neema ya Bwana ufanye maamuzi ya dhati. Baba Mtakatifu, bila wewe sisi si kitu. Na kwa hakika maisha haya yaliyojawa uamuzi, ambalo ni pambano linalofanyika katika akili ya mwanadamu, tena huo ubongo wa mbele, ubongo wa maamuzi, kuchagua kukubali au kukataa. Shetani anapigana kuzuia watoto wako, lakini Roho wako anenaye kwa upole kila wakati anasema, mwanangu, unachelewa nini? Ukweli gani usioujua? Mbona hata mwaka jana uliahidi tu hivyo? Mbona hata katika juma la uamsho ulisema tu hivyo? Mbona ufanye maamuzi mwanangu? Saa yako ni hii. Usimhuzunishe Mungu kiasi hicho. Msikilize Mungu, angalia ananena na wewe. Mpatie nafasi. Huenda iko dhambi fulani na yeye amesema ingawa ni mbaya, sisi ni wabaya, Kristo ni vyote kwetu. Kubali kumwamini. Baba, umwangalie huyu mtoto wako, huyu binti yako, huyu anavyohangaika kufanya maamuzi. Roho wako ajipatie ushindi, ajipatie ushindi, na mwisho afanye maamuzi ya kusonga mbele, ya kupiga hatua, kuikimbia dhambi, kukimbia dini ya urithi, kusema sisi ni wa Roma nyumbani, sisi ni wa KKT, sisi ni walokole. Eti anakataa kweli yako kwa sababu ya udini wa nyumbani. Ninakusihi Yesu, umsaidie mwanao kufanya maamuzi ya dhati. Asimame kama mabinti hawa na vijana hawa wa kiume na wa kike ambao wamekuja mbele zako, wameamua. Na kwa kuwa wamekuja kwako, wewe umesema sitawatupa kamwe. Simama pamoja nao. Na hawa wanaofanya maamuzi hapa wasaidie vivyo hivyo. Jioni ya leo wakafanye maamuzi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunapoahirisha vipindi hivi Baba, bariki mkutano huu, bariki mtumishi wako uliyemjalia kuleta neno hili, nasi sote na siku moja tufae kwa ajili ya uzima milele. Katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Bwana awabariki.